Mheshimiwa Ussi Pondeza atafuatiwa na Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, Mheshimiwa Balozi Mbaruk Nassoro jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwanza kwa kunipa nafasi na mimi leo hii kwa miongoni mwa wale ambao wanachangia katika hizi ofisi zetu zote nne ambazo wizara zimewasilisha. Nichukue pia nafasi hii kuwapongeza wenye viti wote wa kamati hizi ambazo wamewasilisha wizara zao, lakini mimi leo nilikuwa na mchango mdogo tu ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje. Wizara ya Mambo ya Nje nilikuwa napenda niwakumbushe au niwahimize waendelee kuweka msisitizo katika mabalozi wetu wa nje na taasisi za kimataifa ambazo zipo nchini ambazo bado hazijafungua ofisi zao ndogo katika sehemu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kule Zanzibar. Jambo hili ambalo hata ilani ya chama chetu cha Mapinduzi imezitaka pia balozi hizi kuhakikisha zinafungua ofisi ndogo na taasisi hizi. Lakini kama haitoshi, katika wizara hii ya mambo ya nje kuna mambo ambayo nilikuwa nataka niwashauri zile balozi zetu za nje ambazo nyingi zina viwanja vikubwa lakini bado hazijajengwa. Ningependa zijengwe zile ofisi ambazo zina hadhi ya Tanzania kama ilivyo na hadhi hivi sasa. Tusiwe na viwanja vyetu lakini tukajenga nyumba alimradi ofisi, lakini tujenge ofisi ambazo zina hadhi kama Tanzania ilivyokuwa na hadhi kwa wakati huu. Na vile vile ningewapongeza Wizara ya Mambo ya Nje katika moja ya jambo ambalo wamelifanya zuri lakini hawajamaliza na inshallah watamaliza, ofisi ya ubalozi wa Tanzania nchini Nairobi. Kitu kama kile vikiweko 12 ndani ya dunia hii, basi watu wote wataweza kujua Tanzania ikoje na ina thamani kiasi gani. Niwapongeze sana Wizara ya Mambo ya Nje. Viwanja hivi vyote vikiweza kujengwa majengo ambayo yana hadhi ya kimataifa. Kuna mchangiaji mmoja amepita amesema tujielekeze vile vile katika uwekezaji wa utalii wa mikutano. Tunao uwezo wa kujenga majengo yetu katika balozi zetu, tukaweza kutumia katika yale majengo sasa tukawa na conference mle ambazo zitatumika kwa kukodishwa, lakini hata kwa uwekezaji ambao vile vile utaendelea kuleta matunda ambayo yatainufaisha nchi yetu. Lakini kwa machache ambayo mwenyekiti umenipa nafasi hii, ningependa nichukue nafasi nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jinsi ambavyo wameweza kuitangaza Royal Tours, ambayo mimi kama mmoja wa wanufaika kule kwetu Zanzibar hivi sasa kutokana na ile tours ambayo imeweza kuitangaza Tanzania ilivyo. Sisi Zanzibar sasa hivi ndio soko letu kubwa ambalo tunalitegemea utalii, lakini Zanzibar sasa hivi tumekuwa hatuna msimu. Kwa siku zinashuka ndege nyingi za kimataifa, hela nyingi za kigeni zinaingia ndani ya nchi yetu. Kwa hivyo ningependa nichukue nafasi hii niwapongeze, na ikiwezekana basi tuangalie sisi kama bunge, lakini wajumbe wengine, ikitupendeza tumshawishi mama kwa uzuri wake na alivyo na taswira yake, kwa nini tusiweke picha yake katika noti ya Tanzania ikitupendeza? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja zote nne ambazo zimewekwa, lakini pia nakupongeza kwa kunipa nafasi. Asante sana.